Kimataifa huko tukafahamu na wenyewe wenzetu, maana mambo ni mengi sana mchungu, unajua. Sasa nilikuwa nataka nijue hasa kunani kati ya China na nani na Japan.
Na Japan, yeah.
Kunani yani inaonekana kama kuna kamzozo hivi ka chini chini baina ya hawa watu wawili, lakini hii ni kufuatia China kuwasilisha mapendekezo, sio kwenda kwa Japan kuwaambia kwamba hawaelewi, ikiwemo uwepo wa kiongozi, wanasema afisa, lakini of course yule ni mwanasiasa, sio ambaye ametokea upande wa Japan huko, yuko China kwenye mambo yake. Lakini inaonekana kama China hawaiamini Japan hivi.
Kwanza sema fahamu kitu kimoja. Weka hapo pause kwanza. Japan ni taifa la kimkakati la magharibi. Japan ni tunaita ni proxy. Yaani proxy ni mataifa ambayo yanaangalia maslahi ya mataifa mengine katika kanda au katika bara. Mataifa hayo yapo mengi sana ya proxy. Yaani unajua baada ya kupigwa Hiroshima na Nagasaki ile mwaka 1945 na baada ya Marekani kuanza kuilipa Japani, kwa sababu lazima ufahamu kitu kimoja. Japani kabla ya kupigwa Hiroshima na Nagasaki kulikuwa kuna dikteta moja anaitwa Hirohito Tojo. Sawa? Huyu ndo alipinduliwa baada ya vita ya dunia. Of course aliangushwa serikali yake na Japani ikaanza kujengwa kidemokrasia, na baada ya kupiga bomu ile Hiroshima na Nagasaki, Wamarekani wakaanza kuilipa Japani.
Walipa mpaka leo.
Sasa waliilipa Japani kwa lengo la kuitengeneza Japani kuwa taifa la kidemokrasia ambalo linaakisi maslahi ya kimagharibi.
Okay.
Wamefanya hivyo Japan, wanataka kufanya hivyo Taiwan, wanataka kufanya hivyo nchi ya South Korea. Haya ni mataifa ambayo tunaita ni non-member ally of NATO. Yaani mataifa ambayo sio mwanachama rasmi wa umoja wa kujihami wa NATO.
Waneto. Wanato.
Na hilo taifa lingine katika nchi za Afrika ni taifa la Kenya.
Okay.
Haya tunasema ni mataifa ya kimkakati. Yanaangalia maslahi ya kijiopolitiki ya Marekani. Taifa lingine ni taifa la Misri. Yapo mataifa mengi sana tunaita yapo ya kimkakati.
Yapo ndani hapo ya kimkakati yanaitwa.
Yaani kuangalia maslahi ya kijiopolitiki.
Ndio maana basi China wanaogopa.
Sasa kazi kubwa ya Japani ni kujaribu kucounter ushawishi wa China. Yaani ipo hivi kwa sababu kwa mtazamo wa kimagharibi hawaamini katika dhana ya demokrasia ya China. Demokrasia ya China ikoje? Demokrasia ya China wanaamini demokrasia ni kuwapa watu maendeleo, sio kuchaguana kubadilisha vipindi vya uongozi. Yaani China waamini eti kwamba kiongozi wao ameongoza miaka 5, sio taifa la China.
Sasa hivi amepita achukue mwingine. Wao wanataka maendeleo.
China wanaamini demokrasia ni kugusa maendeleo ya watu, kujenga madaraja, watu wapate chakula, watu wapate maisha, ndio China.
Bas. Ndio.
Lakini demokrasia magharibi kuwapa watu uhuru wa kuchagua.
Uhuru.
Sasa Japani ukitazama ni taifa ambalo tangu limepigwa bomu likaanza kujengwa kwamba okay, sasa hii taifa tuitumie kama ni proxy. Proxy maana ni kwamba kuangalia maslahi yake. Sasa ipo hivi katika ukanda wa Pacific, sawa, tunasema kuna nchi ambazo zinaitwa Tiger Country. Tiger Country. Tiger Country ni nchi ambazo zinakuwa watafiti wa kiuchumi wamezifananisha kama ni nchi kama ule mnyama tiger anavyokimbia kwa kasi. Yaani ukijua ukiangalia mataifa ya China, Japani, India, South Korea miaka 60 zilikuwa nchi maskini. Na zilikuwa nchi ambazo matatizo yao yanafanana kama nchi zetu za Kiafrika. Lakini kwa nini wao wapiga hatua zaidi za kiuchumi? Kwa Marekani wametumia mataifa kwa mfano Japan na South Korea na Taiwan kwa lengo la kuangalia maslahi ya kijiopolitiki, kwa sababu kuna mabilioni ya dola yanapitishwa kwenye bahari ya Pacific kule katika zile nchi. Kwa sasa China anachokifanya, China sio wajinga. Ule ni mkakati vile vile kuweza kuangalia namna gani Japani haiwezi kuingilia maslahi yao. Kama vile ambavyo kwa mfano maeneo kwa mfano ya Taiwan, South Korea, wao kwa mfano Warusi wanamtumia kiduku au wanaitumia Vietnam.
Ndio. Kim Jong.
Vietnam kuna chama kinaitwa Vietnam Communist Party. Nitakuja kupa stories nyingine. Kuna uchumi wale walifanya kitu inaitwa Doi Moi economy.
Kwa Warusi wanapitia kule.
Wanapitia kule. Kwa sasa kila taifa makubwa wana proxy.
Huwa kuna sehemu yao ya kupitia.
Yaani proxy mataifa ambayo yapo pale, yani ni upokela au mtei, lakini kwa maslahi ya mchungu.
Lakini ana Hapo nimekusoma. Kwa hiyo China wanachofia kwamba pengine ule ni upandikizi fulani hivi wa Marekani wanaopitishia Japan.
Wanaopitishia na wanataka kumpa mpaka nuclear ili kuweza kutisha na kutishia maslahi ya China.
Sasa ndio muogope mtu kuja kwenda kule.
Ndio maana China anatumia bajeti nyingi kwenye swala zima la ulinzi na usalama. Takriban 30% ya uchumi wake.
Sawa bwana, hiyo ni kuhusiana na chokochoko inayoendelea chini kwa chini kuhusiana na China dhidi ya Japan.
Japan, yes.
Wakiwaonyesha kidole bana, nyie vipi, hatuwaelewi. Kwa dakika moja mchungu. Ni kweli wa Marekani wameanza kumkataa Rais Donald Trump? Maana zinasemwa semwa na pengine inaweza ikawa ni propaganda za hapa na pale.
Yes, kumekuwa kuna tofauti mkubwa sana wa mawazo miongoni mwa Wamarekani kwamba sera zake za mlengo wa kulia kali, lakini matamko yake yamekuwa kama hayaakisi kile ambacho kimsingi wao Marekani wamekuwa wakipigania. Lakini unaweza kusema kwamba Trump ni kiongozi ambaye asiyetabirika. Sera zake zimekuwa hazitabiriki, ni mtu ambaye anachokisema sio anachokimaanisha na anachokimaanisha sio ambacho anachokisema. Kwa hiyo kumekuwa kuna wale wahafidhina ambao naamini kuna sera zake za MAGA, lakini vile vile kumekuwa kuna wakosoaji wake ambao wanaongozwa na chama cha Democrat wamekuwa kwamba wanasema kwamba anaenda kinyume na misingi hata taifa la Marekani. Hiyo inakuonyesha kwa mfano katika uchumi, katika ushirikiano, sera ya mambo ya nje, hata vipaumbele vya Marekani amekuwa aviheshimu kuliko watangulizi wake ambao wamepita.
Haya bana, tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Exaudi Msaka habari ni Exaudi Mtei yuko hapa, nami ni John Lupokela Godfrey Mchungu mpaka 3 kamili asubuhi.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Ni EastAfricaRadio. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Wewe bado haujui michongo ya leo inaletwa na dalali wa michongo, bei halali, bidhaa safi kabisa. Michongo inasikika hapa kwanza. Dalali wa michongo anakuletea dili moto, kuanzia dili za bei che hadi bei za kimataifa.
Usijifanye hujui.
Mshike dalali wa michongo, uuze na ununue ndani ya Twenzetu Sokoni.
Twenzetu Sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu Sokoni,
Jumatatu hadi Ijumaa
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu Sokoni.
This is East Africa Radio. Playing only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.